Haya ni hizi ni hela. Unajua watu wakisema oh, usicheze kamari, elelelele, hizi hapa ni hela.
Sasa nitakupa hela hizo. Nenda kaongee kesho kuhusu
Ngoja njoo kuoneshe. Njoo. Unajua watu wanaona watu unajua hawajui hela. Hizi ni nini?
Mane.
Hizi ni nini?
Mane.
Si endorsement hii nikimpa Doto Magari hivi anitangaze mwaka na nusu. Si anatangaza mbavu. Hizi ni hela mbavu nyinyi. Sisi tunatumia fedha kupata fedha, mnaita ujinga ujinga tu. Oh, si na nini? Alafu msinizoee. Yaani msinizoee.
Mimi ndio nimekupa mtaji.
Sitaki nani?
Nani producer bora? Nani producer bora? Nani producer bora?
Producer bora.
Nimekupa mtaji pumbavu, hiyo hela utapata.
Ni wewe au ni mzee?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Baba Levo ni miongoni mwa watu ambao wameshindwa kujizuia baada ya Diamondplatnumz pamoja na Zuchu kuachia wimbo mpya ambao umetoka majira usiku, unaenda kwa jina la Raha, RAHA, Raha. Baada ya hayo kujitokeza, bwana Baba Levo ametumia akaunti yake ya Instagram kuanza kuchukua kile kipande ambacho Diamond alikuwa yuko ufukweni mwa bahari, ambapo walikuwa wamekaa juu ya mtumbwi wanaimba na mrembo wake Zuchu. Baadaye akasema, ndugu zanguni, hawa ni baba na mama yangu. Kwa kifupi nimeenjoy wanachokifanya na hakuna kuniondoa kwenye hilo. Kumekuwa na vitu vingi sana. Baadaye tukasoma ujumbe wa Josephine ambaye alikuja kaandika na kusema, tumeshakukubali ndugu yangu, ulisema Zuchu hana pa kwenda na hakika tunaona hana pa kwenda. Anapigwa matukio, anatuandikia waraka na bado yuko pale pale. Akachia emoji nyingi za kucheka. Baadaye akaja mwingine akasema, ni nani alisikia verse ya Mondi kama mtasubiri sana? Bana Rijamari najua kushukuru duniani. Msanii wako brother vipi, ushampa mimba? Manake hatumsikii tena mjini. Baba Levo alitangaza kusimamia msanii ndo anayeulizwa vipi ushampa mimba, mbona kama tumuoni mjini, maana sio kawaida. Akaja pia Sweet Liz akasema, kumekucha, wambea wataweka wapi sura zao, maana Zuchu begi amini begi zimerudi kitambo. Yaani kama Mrihisa ameondoka kitambo sana, amesharudisha kila kitu ndani. Mimi baada ya kuweza kuiona hii nikasema pia sina budi kuisogeza kwa mwana has_billion, na kulikuwa na komenti nyingi sana kiukweli ambazo zimeshajitokeza na watu wanazungumza yale ambao wao wanajisikia kuzungumza, but that is all, ya kwamba Zuchu na Diamond wameachia ngoma mpya na inavyoonekana bado wapo sana. Niambie kwa njia ya comment.
Kuna video by the way ambayo inasambaa mitandaoni ambayo inamuonyesha dada ambaye anaishi na nyoka, na baada ya kuisikiliza ile exclusive interview, kuna baadhi ya watu wamekuja kucomment kulingana na kile ambacho alikuwa anakizungumza. Wanaamini ya kwamba kupitia yule nyoka ambaye anaishi naye watu wanapata utajiri mwingi. Yule nyoka, kuna baadhi ya watu wanasema anatema pia pesa. Unazungumziaje utajiri wa sample hiyo?
Sio kibu kuona. Sasa kuongea kitu ambacho anaitwa nani huyo dada?
Ambaye yuko mtandaoni? Ni interview ambayo inaendelea tu mitandaoni.
Latifa.
Anaitwa Latifa.
Latifa. Latifa ni msanii au ni mtu wa kawaida tu?
Mtu wa kawaida tu.
Labda ngoja nikwambie jambo la msingi. Hakuna mtu anaishi na nyoka. Sisi Wasukuma, nyoka ni kiumbe tu ambacho kiliumbwa ili tukitawale. Mimi naweza kukamata nyoka, ukimshika nyoka na kumtoa ile meno. Nyoka ukimtoa meno hana madhara. Nyoka yeyote ukimtoa meno hana nini? Hana madhara. Nyoka ana ukubwa gani?
Kuna watu wanasema kwamba maduka yao huwa wanaficha nyoka kwa ajili ya kuwapa utajiri. Ulisha kuzisikia hizi najua.
Hizo habari zipo, sio nyoka, na hakuna mtu anayetumia nyoka kupata utajiri. Wengi wanatumia kutoa kufanya misukule ndugu zao,
Wanakuwa sio nyoka.
sio nyoka. Hakuna. Mimi ni mzaliwa wa Bariadi, mkoa wa Simiyu. Ninaelewa mazingira ya mambo hayo yote. Ndio maana Mungu ameniokoa nikiwa huko. Najua maisha mengi ya huko. Kwa hiyo jambo la msingi ni kwamba hakuna nyoka analeta utajiri.
Okay.
Hakuna hata siku moja.
Kwa hiyo wale ambao wanasema kwamba ni nyoka ni misukule.
Huyo dada tu ameamua kutafuta tu kiki kwa namna hiyo, au kwa kitu anakifanya, labda yawezekana labda kuna mganga ambaye amempa nafasi, amempata vizuri ya kumfanyia promo ili huyo mganga afanyaje apate wateja.
Umeelewa? Mwambie Latifa kama ana nyoka niite na nyoka wake.
Unahitaji aje na nyoka yake.
Ana hata tu nyumba hapo popote alipo mwambie tu niende twende niende tu pale nyumbani kwake. Sana nyoka nakaa naye, twende tu. Huyo wakati anafanya interview huyo mwanamke nyoka mliona?
Nyoka alikuwa amemshika.
Na mwanahabari ni chatu.
Chatu.
Kwani hujawahi kuona nyoka kwenye watu wanaouza madawa? Wana nyoka, unajua nyoka ni mali asili. Kwa hiyo ni kibali tu na nyoka. Ndio maana watu wengine wanakaa na chui. Lakini kwa swala la nyoka ni mali asili. Maana hata akakuona ni mali asili. Kwa hiyo nilikuwa tu na kibali unakuwa na nyoka. Hata wewe ukitaka nyoka leo unakuwa naye. Utaelekezwa namna ukaa naye, kuwa naye. Kuna nyoka ambao akaa binadamu. Hapa ni chatu tunajua ana ukubwa gani?
Ni mkubwa, ni mkubwa. Nusu, yani kama mara mbili ya mimi.
Ule foko mabini wewe. Na maana hana uwezo hata kumeza hata binadamu.
Anaingia.
Binadamu anaingia. Sawa, ni mali asili, hana meno. Sababu sisi ndugu yangu ashakuwa chatu. Mwaka 1000 Hoboko yule mwenye meno ilikuwa mwaka 1900 kwenye 95 96 pale Bariadi akaita Nyerere. Ni mjomba wangu, akashamua chatu. Umeona? Na ya chatu kitu gani?
Wasirutishe.
Unajua kuna chatu ambao unaofugwa.
Kwa hiyo ni chatu anayefuga.
Wewe chatu anayefugwa. Kama hataka kumiliki chatu mwambie aingie porini huko.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo huyo nyoka anasema chatu huyo tu amefanya kama kibwagizo na hapa hawezi ku headline. Kwa sababu ku headline
Kuteka ku headline.
ku headline basi. Kisa kwamba kwa ajili ya utajiri, kwa nyoka inaleta utajiri.
Kuna swala ambalo niliambiwa nikuulize na Mkristo mmoja ambaye anaamini katika Mungu ambaye nyie mnaamini katika Yesu, anasema Wakristo wanaruhusiwa kufunga ndoa zaidi ya moja ama kwa awamu zaidi ya moja?
Biblia iko huru, inaruhusu.
Mbona tunaambiwa mke mmoja mwili mmoja? Kwa yale tunayosikia mitandaoni.
Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 10 au 9, Paulo anasema na wasimwe kama mimi, lakini msipoweza bali muoe uliokuwa tamaa. Na akasema kama kuna mtu ana mke ambaye haamini, ana mke ambaye haamini, akiamua kuondoka na aondoke, na akiondoka wewe hujafungwa kuoa mwanamke mwingine, si lazima hivyo. Naelewa vizuri? Yaani hata kwamba hata wewe leo mke wako akasema mimi naondoka, sikutaki, mwache aondoke. Ndio kama anaondoka kutaki, tayari ameshakiri kwamba hakutaki. Anapoondoka yeye kama yeye, wewe huna kifungo cha kuzuia kufunga ndoa. Lakini Biblia inasema kwamba pia Kumbukumbu la Torati 28 inasema kwamba ukiona neno ovu machoni mwa mkeo, mwandikie talaka hati ya kumwacha. Na ukimwacha unaruhusiwa kuoa mwanamke mwingine, ila uruhusiwi kumwoa uliyemwacha. Na sio mwanamke mwingine.
Bwana Zuberi, unajua wengi tulikuwa tufahamu kabisa hilo. Tunajua Mkristo akioa ameoa.
Hao ni mapokeo tu ya wazee. Hao ni mapokeo tu ya zamani kwa utaratibu tu wa Tanzania tusongeleke duniani, lakini kibibilia kizaidi ina mambo mengi sana ndani yake. Swala kumwacha mwanamke au mwanaume lina vipengele vya msingi. Na Biblia inasema kwamba ukiona neno ovu machoni mwa mkeo au mume, mwandikie hati ya kumwacha. Kwa usimpige, usimsulubishe, usimdhuru mtoto wa watu, ila kumwacha, mwache kwa kumwacha kwa utaratibu. Sababu ulimpata kwa utaratibu, mwache kwa utaratibu na sio kumpiga. Hivi vifungo vya Biblia kusema kwamba mpaka kifo kiwatenganishe, hilo ni maandiko kwa matatu ya Biblia. Umeelewa vizuri? Lakini kusema kweli, Wakristo tunazo talaka. Zipo kabisa 100%.
Kwa hiyo ni halali kwa mwimbaji ama Mkristo, ama tukichukulia mfano Christina Shusho ameandika ujumbe mzito kupitia akaunti yake ya Instagram akisema atakuja kutoa tamko baada ya watu wengi kumshambulia kwamba hakutakiwa kuolewa tena ama baada ya ndoa yake kuvunjika kama anavyosema hakutakiwa kuolewa tena. Kwa ni haki yake pia.
Christina Shusho, kwanza sitaki nizungumzie swala la Christina Shusho. Sitaki nizungumzie kwa sababu pia hivi karibuni nitaonana naye. Umeelewa vizuri? Watu wasimhukumu Christina Shusho.
Wala simhukumu nani mume wake na mzee Shusho. Swala hili nitapata nafasi nzuri, mimi kama mchungaji wa taifa nitalizungumzia kimapana na marefu. Nitazungumza vyombo vya habari vyote. Unajua wanaomshambulia Christina Shusho wana akili na wanaomshambulia mume wake wana akili. Hili swala la ndoa hivi, kwani ni dini gani ambayo inaruhusu wake wengi?
Waislamu wanaruhusiwa
Wanaruhusiwa na nani?
kwa mjibu wa vitabu vya dini, of course kupitia Quran nadhani naruhusiwa.
Qur'ani, hakuna Mungu aliyeruhusu Muislamu awe wanawake wawili au watatu, wala hakuna aya yoyote Mtume Muhammad inamruhusu Muislamu kwa wanawake wawili tatu au kuendelea. Kwani na Qur'ani inawaambia waamini kwamba aliyeruhusiwa kwa wanawake hao alikuwa ni Mtume Muhammad, na akaambiwa jambo hili ni kwake, si kwa waumini. Na ukisoma Swati Nisaa, ile aya ya kwa wanawake watatu wanne imetokana na wasomi wa sheria ya Kiislamu baada ya mauaji ya watu wa wanaume wa Badri waliokufa kwa sababu ya nini? Waliokufa kwa sababu ya uchawi. Mtume aliwaua kwa sababu ya kuacha shiriki. Kwa hiyo hakuna aya inayoruhusu, lakini talaka zinaruhusiwa. Yeah.
Bana, mambo yamekuwa ni mazito sana. Vipi mtumishi, tukuulize hili swali kwa hii engo. Ikitokea mwanamuziki akavaa nguo kama ulivyovaa za kitumishi, kora, suti nzuri, akiwa anaashiria kwamba hii ni nguo inayofaa kabisa kwa ajili ya kuongoza ibada, akawa anafanya challenge kwa kucheza muziki, hii inaruhusiwa ama unaweza ukaichukuliaje, especially kwenye engo?
Nafikiri wewe unamzungumzia mtu mmoja hata mchungaji Obama, si ndio? Wewe unamzungumzia Obama. Hiyo ni mambo huyo ni actors. Ndio maana shati yake sio kama hili, wala kwano tumesio kama hii. Umepata vizuri? Na ukiangalia pia kwenye Facebook kuna mtu mmoja anaitwa Prophet.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.